Meanwhile, campaigns for the Ol Kalou parliamentary by-election have intensified, with less than 24 hours remaining before the official campaign period comes to an end. Opposition leaders have called on the government, through its relevant agencies, to ensure the by-election is conducted in a free and fair manner, condemning the alleged use of plainclothes police officers as hired goons. At the same time, the Independent Electoral and Boundaries Commission and the Police Service have been urged to remain impartial throughout the electoral process, as Ken Gachuhi now details.
With less than 24 hours remaining before the official close of the campaign period, the 9 candidates contesting for the Ol Kalou parliamentary by-election continued to sell their manifestos to voters.
So I think it was fear, out of fear. I don't know who was directing them to postpone the election, but we think the government was trying to say we extend time because they have seen from the polls that their candidate is not picking.
Leaders attended church at different locations in the constituency on Sunday, with religious leaders calling for peaceful polls.
This seed of peace is going to respect democratic choice of the people of Ol Kalou. This seed of peace will say no to weaponization of our young people.
Hakuna fujo, hakuna vita, usalama utakuwa. Usiogope, jitokezeni kwa wingi kabisa, tukapate kuchagua yule mtu ambaye unayempenda.
Nyandarua Senator John Methu, while campaigning for DCP candidate Douglas Kamau, called on the Inspector General of Police to guarantee adequate security. He accused the government of using plainclothes police officers to intimidate opponents.
Wameona kura imeshindikana, sasa wanasema hiyo siku ya kura wanataka kuja kuharibu amani ili watu wa Ol Kalou waogope. Mimi nataka niseme na nimwambie Inspector General of Police, sisi hatujui kwa sababu gani itakuwa kwa by election hii ndogo hivi watu askari wengi wanatumwa hapa na plain clothes. Kama mtu ni askari avae uniform ndio nijue yeye ni askari, lakini mtu kama amevaa plain clothes na amejifunika uso na ako na bunduki, nitajuaje huyo mtu ni askari?
Wakati Moses Kuria anasema watu 200 wataletwa hapa, wakati Mheshimiwa Gikaria anatangaza pia ataleta watu kutoka Kaptembwa na wengine. IEBC ndio inafaa kusimama, sio mimi Wanjiku Muhia. Lakini the selective justice that we have seen, nikisema hivyo wananisummon.
Saboti MP Caleb Amisi, while campaigning for People's Renaissance Movement candidate Timothy Kariuki, urged the residents to maintain peace.
Elections is not a condemnation for violence. It is a choice. Na baada ya election tutakuwa na mbunge na maisha itaendelea. You do not need to fight your neighbor because hata kama mimi naambiwa ati unapigana ndio Timothy aingie kwa bunge, nitakwambia just leave it. You don't need to fight your neighbor.
Sentiments echoed by Nyandarua Woman Representative Faith Gitau, who was campaigning for the UDA candidate Samuel Muchina.
Na mimi ombi langu ni moja tu, tuwe na imani na tuwe na amani, tuwe na peace tukifanya haya yote ambayo tunayafanya, kwa sababu yataisha, yataisha on 16th, 17th tunaachwa kama Ol Kalou.
Ken Gachuhi, KTN.